Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa salamu Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi wale walikuwa katika sana posikia best voice unapata ni Kube Drama. Inasemeka ni DRAMA ubuki usosera abakobwa bose. Asante na shukrani kwa subscribe to YouTube channel yangu inaandikwa ni Drama News Star. Kwa update kwa vile ambavyo tunazidi kuviongea hapa mbele namleta Yusuf Kilungi, ukipenda mwite Mbosso Khan, utakuwa kabisa haujakosea. Ni baada ya siku kadhaa ambayo alifanya iko hospitali na mpaka sasa kuna baada kabla ya saa 1 imeweza kuonekana kabisa ameruhusiwa kutoka katika chumba cha operation ya moyo, lakini pia imeenda vizuri sana alhamdulillah. Pia kitu ambacho kinanifanya Drama ni kufikishia habari hizi ni kuwa mpaka Mbosso kuingia hospitali na kuweza kutoka, Diamond Platnumz kama bosi wake hakuweza kabisa kuhudhuria, lakini kutokana na utaratibu wa management hapa nikisema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo tayari havijakaa sawa, haidha kukamilika. Moja ndani ya mashabiki wanasema kwamba inawezekana kuwa Diamond Platnumz amezitengeneza sababu ili aweze kumwacha Mbosso ajijue na maisha yake. Niweze kumbushia kwamba baada ya meneja wa Diamond ameweza kusema kwamba si rahisi mtu kutoa milioni 600 haidha 500, na hapa akijivunia kwamba Mbosso anaweza akachiwa hata kwa bure. Hapa ni moja ndani ya vitu ambavyo vimeweza kuonekana huko kwenye mtandao wa YouTube ama akisema kwenye mji wa YouTube, imeweza kuonekana rasmi Babu Tale ameatamka akisema kwamba Mbosso ni mtoto wa WCB Wasafi, lakini kinachoumiza hawa wanaozidi kusema hivi sio halali yao, ila kutokana na wajibu wa Diamond Platnumz ameweza kuongea kwamba yeye hayupo tayari kabisa. Hapo anaomba kila mwandishi ama mtangazaji ambao anazidi kutakaza habari hizo ni lazima aweze kusitisha hizo habari, wangoje mpaka Mbosso Khan mwenyewe aweze kuzungumza, haidha Diamond Platnumz awe na chochote ambacho ataweza kukiongea. Basi moja kwa moja tumtakie Mbosso mapumziko mema ya mwili wake, na hapa nikisema kwamba soon anaweza kuachia kingine kibao. Kutokana na wajibu wa afya yake, aliamua akasema kwamba ni bora wazidi kuenjoy na Mbosso, ama nikisema wazidi kuenjoy na kupenda. Hapa nikisema ni siku ya tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya wapendanao. Nite Kube Drama DRAMA ubuki usasera abakobwa bose usitoke.